Tena kwa ajili ya ibada ya pili tunakwenda kusikiliza maneno ya Mungu. Amen. Na tutawakaribisha wahubiri wawili. Karibuni hapa. As we said, the church meeting today we are going to start two languages.
Kama tulivyosema kwamba leo tunaenda kuanza kuhubiri kwa lugha mbili,
Amen. Kiswahili
Kiswahili
and English.
na Kiingereza.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo karibuni sana watumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen. Basi karibuni, karibu.
Asante mchungaji.
Thank you, Pastor.
Awali ya yote
Before anything,
tunamshukuru Mungu
we thank our God for this opportunity.
kwa nafasi hii. Kwa kabla ya kuendelea,
Before to continue,
nimwombe mtafasiri wangu aweze kutuombea. Karibu.
may you please close your eyes. Tafadhali funika macho yako, tumuombe Mungu kwa ajili ya neno. Mungu wetu na Baba yetu uketie juu mahali palipoinuka, tunakuinua sana, tunakutukuza sana kwa ajili ya asubuhi ya leo ambayo Bwana umetupa neema ya Mungu, tuko mahali hapa Bwana ili tufundishwe na wewe, tuelekezwe na wewe, tuonywe na wewe Mungu, na kutengeneza mahusiano yetu kati yetu na wewe. Baba, tunaruhusu neema yako itusaidie kuelewa na kutendea kazi yale yote ambayo tutajifunza mchana wa leo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunajiachilia kwako. Tumeomba na kushukuru. Amen.
Amen. Asante sana.
Thank you so much.
Leo Bwana ametupa ujumbe mzuri sana.
Today God has given us the good message.
Ni ujumbe ambao ni sehemu au sio sehemu, ni maisha yetu.
This is a message which includes our life.
Kichwa cha somo kinasema vita vya kiroho.
The message is spiritual warfare. Spiritual warfare.
Unajua mwanadamu ana maadui wakubwa, lakini katika hao anayeshambulia uzima ni adui namba moja.
Human being has many enemies, but who attacks the life of the human being is one enemy.
Na ndio maana utaona ili kumkabili adui huyu huwa tunamkabili kwa gharama yoyote.
As why you can see, in order to attack this enemy, we use any cost in order to attack the enemy.
Mtu anaweza akauza viwanja,
And people can sell the grounds.
mtu anaweza akauza nyumba yake
He or she can sell the house
ili kwamba aende nje ya nchi akatafute uzima.
in order to go abroad for searching for the yes.
Kama ambavyo
That way,
uzima wa rohoni ni zaidi
the everlasting life is more,
na adui wa rohoni ni zaidi.
and the enemy of the spiritual is more.
Tuna adui wa uzima wetu wa rohoni ambaye ndiye adui namba moja duniani.
We have the enemy of the spirit, of the spiritual, who is number one.
Hebu tuangalie maandiko yafuatayo.
Let's
Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa tano, maandiko yanasema,
the Bible says,
basi wewe mwanangu uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu.
you, my son, be strong in the grace which found in the Jesus.
Na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, Hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Mstari wa 3 anasema, ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia. Kwa mfano, kujua uweza wa adui yako, au niyataje hapa.
For example, number one,
Jambo la kwanza, uwanja wa vita yako. Lazima ufahamu vita yangu inapiganwa wapi.
the battlefield of the war. So you should to know where your war it is belong.
Namba 2, adui yako ni nani?
Number two, who is your enemy?
Namba 3, uwezo wa silaha zako zina uwezo kiasi gani?
The strength of your weapons.
Namba 4, uwezo wa silaha za adui. Mwamini yuko kwenye uwanja wa vita kila wakati, kila sekunde.
The believer is in the ground of war every time.
Na ndio maana Paulo anamwambia mwanae Timotheo, mwanangu, anamwambia basi wewe mwanangu uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu.
As why Paul speak to Timothy that my son, be strong in the grace of which found in Jesus.
Na uhodari wetu katika Mungu
And our strength in God
ndio unaotufanya tushinde vita vyetu.
is which determine our warning of our war.
Sasa kuna namna hapa jinsi ya kushinda au namna ya kushinda vita vya kiroho.
The methods or means to win the battle of the spiritual.
Jambo la kwanza, tambua asili ya ushindi wako ni Yesu Kristo.
Number one, recognize that the source of our victory is Jesus Christ.
Hebu tusome Wafalme, kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 13
2 Kings chapter 13
ule mstari wa 14.
and verse 14.
Na kitabu hiki, kitabu cha Wafalme,
The book of Kings.
unajua taifa la Israeli baada ya kutaka wawe kama mataifa mengine,
The nation of Israel they demanded to look like other nations.
walitaka wawe na mfalme kama mataifa mengine.
They want to have a king.
Na katika kule kutaka, basi Mungu akaruhusu wawe na mfalme, na mfalme wa kwanza alikuwa ni Sauli.
And God allows this. And the first king was Saul.
Sasa kuna mfalme mwingine hapa ambaye baada ya muda mwingi akatokea mwingine, ndiye anayesema kwenye haya maandiko.
Later on appeared another king.
Lakini katika pamoja na kwamba kunakuwa na mfalme, lakini walikuwa wanaenda kuuliza kwa waonaji au manabii.
But apart from the kings, people they were going to ask for the prophets.
Na wanapoenda huko kwa mwonaji ndo anawaelekeza wafanye nini, kwa maana huyo ana macho ya kimungu, anaweza akawaelekeza namna gani waweze kukabili tatizo lao.
And the prophets directed them how to go, because the prophets has this and spiritual eyes. The Lord.
Kwa hiyo hapa sasa katika haya maandiko tunakutana na mfalme sasa akiwa ameenda kwa mwonaji, kwa maana ya nabii.
So, and this scripture, it tells us, it tells the story where the king has gone to the prophet.
Ule mstari wa 14 anasema, basi Elisha alikuwa ameshikwa na ugonjwa wake uliomuua. Naye Yehoashi, huyu ndiye mfalme wakati huo, Yehoashi mfalme wa Israeli, akateremka akamtazame, akamlilia mbele yake, akasema, baba yangu, baba yangu, gari la Waisraeli na wapanda farasi wake. Kwa hiyo hapa tunaona Namna ya kushinda vita vyetu.
Here we see the how to win our war. So the king was going to surrender to the a man of God,
Pamoja na kwamba alienda kumsalimia kutokana na hali yake ya kuumwa,
even for to give greetings for his health.
lakini alipofika pale akamkuta kwenye hiyo hali, akaanza kumlilia kutokana na majeshi yao, itakuwaje kwa habari ya vita vyao, nani mwingine atakayeinuka ili kuwasaidia? Akaanza kulia, Mungu wangu, Bwana, baba yangu, baba yangu. Lakini pale analia kwa sababu kwamba huyu ndiye alikuwa kiongozi katika magumu tunapopitia.
So the king was crying for the a man of God for his sickness.
Na katika mazingira hayo ndo tunajifunza jambo la kwanza, lazima ujue uweza wako. Alikuwa akimlilia Mungu kupitia mtumishi wa Mungu. Uweza wako, ushindi wako uko kwa Mungu. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa kwanza.
Sura ya pili. Okay. Basi wewe mwanangu, uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika andiko letu lingine, andiko la Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 10, maandiko yanasema hatimaye mwe hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
And the Ephesians verse chapter 6, verse 10, the Bible tells us that be strong, be strong.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kwa hiyo asili ya ushindi wetu ni Yesu Kristo.
So our source of victory is Jesus Christ.
Jambo lolote gumu unalopitia, nenda kwa Bwana Yesu.
Any problem you have, praise it to Jesus.
Zaburi ya 142 inasema hivi.
When you read this Psalms,
Anasema hivi, maandiko yanasema hivi: kwa sauti yangu nitamlilia Bwana, kwa sauti yangu nitamwomba Bwana dua, nitafunua mbele zake malalamiko yangu, shida yangu nitaitangaza mbele zake. Bwana Yesu asifiwe.
praise the Jesus, praise the Lord,
Kwa hiyo unapokuwa na jambo, sehemu ya kupeleka, sehemu ya kuelekeza machozi yako ni kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
praise the Jesus.
Kwa mwandishi wa Zaburi anasema,
The writer of the Psalm says,
kwa sauti yangu
for my sound I will cry to the Lord.
nitamlilia Bwana, nitamwomba Bwana dua,
I will pray to the Lord.
nitafunua mbele zake malalamiko yangu.
I will tell my grievance to God.
Na anaposema malalamiko sio kwenda kulalamika, lakini yale zile dua zake, maana anasema shida yangu nitaitangaza mbele zake.
Praise Jesus.
Jambo la pili,
The way number 2,
vaa silaha zote za Mungu.
put on the full weapons of God. Point number 2, put on the full weapons of God.
Wafalme wa pili ile sura ya 13 mstari wa 15,
2 Kings chapter 13 and verse 15.
maandiko yanasema hivi: Elisha akamwambia, baada ya yule mfalme kufika, Elisha akamwambia, twaa uta na mishale. Naye akatwaa uta na mishale. Kwa hiyo pointi yetu ya pili nasema vaa silaha zote za Mungu, lakini ili tuunganishe vizuri tusome na Waefeso 6 mstari wa 11 mpaka 17.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, na kuvaa dirii ya haki kifuani, na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani.